Hi, Daddy. Can you please tell Mommy Happy to stop doing that? It's like she's using me through my mom. Using me to get through my mom. Because she's trying to make my mom feel so mad. Waking up in the morning, finding her cry, that is not good. If you found your mom doing that, I'm sure you would do the same thing. That's not good. You know, I was little, I wouldn't say anything. But now, at least, this year, I'm even turning 10 years old. So I can at least stand up for myself and for my family. So I need you to tell Mommy Happy to stop doing that. I only have one mother, and that's Faiza Ali.
Ukisikiliza kwa umakini video hii utajua kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na familia ya Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ama mbunge mstaafu wa jimbo la Mbeya mjini, almaarufu kama Mr. Sugu. Mr. Sugu hivi juzi kati alikuwa na tamasha ama concert ambayo of course iliteka vichwa vya watu wengi sana. Watu wengi wali appreciate kile ambacho kilifanyika. Alikuwa akiazimisha miaka 30 ya muziki wake, yani miaka 30 tangu akiwa kwenye music wa Bongo Hip Hop. Mr. Sugu ni miongoni mwa waanzilishi wa mwanzo mwanzo kabisa wa muziki wa hip hop kwa nchini Tanzania, na alijizolea sana maarufu kipindi hicho. Of course kama wewe ni mwanamuziki ama ni mtu ambaye unafuatilia muziki, basi Mr. Sugu ni miongoni mwa ma legend. Ukiongelea Mr. Sugu, ukiongelea kina Professor J, ndio waasisi wa hip hop kwa Tanzania. Sasa baada ya tamasha ama concert ambayo aliifanya ambayo iliambatana na kuzindua kitabu ambayo ilimpa mwaliko maalum Mheshimiwa Rais, na Rais aliweza kuhudhuria pale akiwa kama mgeni rasmi. Pia kulikuwepo na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Mr. Mbowe, kitu ambacho wengi sana si tu wapenzi wa muziki bali hata wapenzi wa siasa waliona kama ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kiliwakutanisha kwa pamoja. Sasa baada ya kuonekana kwenye concert hiyo na akiwa na binti yake ambaye anaitwa Sasha, binti ambaye amezaa na mwanadada ama mwanamitindo anayefahamika kwa jina la Faiza Ali. Kama ni mtu wa Instagram sana utakuwa unamjua huyo bidada. Ni mdada ambaye of course anaamsha sana, yani ana mambo mengi sana huko katika mitandao ya kijamii especially Instagram. Anafahamika sana kwa kile ambacho watu wanamkubali kwamba ni mtu wa kupasua dry, lakini pia mwanadada huyu ni mtu ama ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kama kuipa kashikashi sana ndoa ya Mr. Sugu ya hivi sasa, ambapo Mr. Sugu ana mke na watoto, mke ambaye alifunga naye ndoa anaitwa Sarah. Sasa swala lililopo ni kwamba Faiza amekuwa akimtuhumu mke wa Mheshimiwa Mr. Joseph Mbilinyi kwamba ni mtu ambaye anachangia ama amekuwa akijaribu kumseparate mtoto na baba yake, kitu ambacho lawama hizo amekuwa akimrushia Mr. Sugu kwamba Mr. Sugu hana ukaribu na mwanaye kutokana na kwamba mwanamke wake huyo amemkataza kuwa karibu naye, yani kama anamzuia fulani hivi. Na kuna baadhi ya video clip ambazo ilikuwa Insta story kwa Insta, alikuwa live mwanadada Faiza Ali ameongea mengi, ikiwemo matusi, ikiwemo kutukana, kuongea vitu kama hivyo, lakini vyote hivyo ni kumclaim ama kumuhusisha Mr. Sugu kama namlaumu hivi kwa kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho yeye anahisi anakosea huyo bwana Sugu kwa kukaa mbali na mtoto wake. Umo amefunguka kwamba Mr. Sugu amekuwa mbali kiasi kwamba anazuiwa hata kumuona mwanaye, amekuwa akimuona mtoto kwa kujiibaiba hivyo. Mwanamke huyo amemzuia kuwa na mawasiliano na mzazi mwenzie ili aweze kucommunicate naye, ikiwezekana kuwaweka karibu na mwanaye, lakini vyote hivyo amevizuia mwanadada huyo ambaye ni mwanamke wa ama mke wa Sugu. Malalamiko ya Faiza Ali yamekuwa mengi sana kuhusisha ama kuhusiana na huyo mwanadada, kitu ambacho amekuwa akimlaumu kwamba ametumia kila aina ya mbinu ama ametumia mbinu zote kutaka tu kumtenganisha Sasha ama binti yake huyo na baba yake ambaye ni Mr. Sugu. Swala hilo limeenda viral zaidi ama limeenda mbali, ambapo mwanadada Faiza Ali yeye amemshtumu ama amemtaka mwanadada Sara ama mke wa Mr. Sugu kufuta post ama picha ambazo amekuwa akizipost katika Instagram, huku akionyesha kwamba ni unafiki ama amekuwa akimtumia binti yake kwa maslahi yake mwenyewe, na akimshtumu zaidi, akimtaka atumie picha za watoto wake na vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi sana. Sasa swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ukisikiliza clip ya mwanzo ambayo anaongea mtoto, mtoto amekuwa pia sasa ameingia kwenye ugomvi wa baba yake na mama yake, ambapo amekaa kwa upande wa mama yake sasa, akimshtumu baba yake ama akimshtumu mama yake huyo, mama yake namaanisha stepmom ama mke wa baba yake ambaye ni mama wa kambo kwa kauli ama kwa lugha ya Kiswahili, kwamba amekuwa akisababisha machungu kwa mama yake, kitu ambacho wengi wamekipokea kitofauti, ama wengi wamekuwa sasa wanamlaumu Faiza Ali kwamba amefanya vibaya, ni kama anamspoil mtoto ama anamnywesha sumu kiasi kwamba anamtengenezea mazingira magumu baadaye. Of course hatuombei mabaya, lakini we live, tunaishi, lakini pia kuna siku hautokuwepo, huku watu wakihusisha sana kwamba ana siku moja anaweza siwepo huyo mtoto akahitaji kukaa na mama yake huyo. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, ikiwemo kama kuonyesha kummind ama kumkalipia mama yake huyo, si kitu kizuri na ni sumu ambazo zinaenda kumharibu mtoto. Wengi wakimshutumu Faiza Ali kumchonganisha ama kumfanya mtoto asiwe na mapenzi na baba yake. Zaidi zaidi amuone kama baba yake ni mkorofi ama ni mtu ambaye hana mapenzi naye, kitu ambacho wengi wanakikataa na kusema sio kweli. Na swala hili especially wa baba wameonekana ku remind sana, huku wakilaumu especially single mothers kwamba sometimes wanakuwa wanachangia sana kuharibu mapenzi baina ya watoto na wazazi wao wa kiume, yani na baba zao. Vitu ambavyo wamekuwa wakiwalisha ama story ambazo wamekuwa wakiwapa behind kuhusiana na ubaya ama kile ambacho wanakiona sio sawa na wenza wao, ni vitu ambavyo vinaharibu uhusiano baina ya mtoto ama binti na baba yake. Ndicho kilichotokea ama ndicho kilichotokea kwa Mr. 2 ama Mr. Sugu pamoja na mwanae kipenzi Sasha ambaye alizaa na mwanamitindo Faiza Ali. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo linaendelea sasa katika mitandao ya kijamii. Nikaona nikusogezee story hii ili tuweze kushare pamoja. Wewe una lako lipi la kuongelea kuhusiana na hili? Unaona mwanadada Faiza Ali yuko sawa kumtumia mwanae katika bifu hili ama?